Ushuhuda. Binadamu tunatoka mbali, uongo kweli? Hebu fikiria, tangu mama ametunga mimba, umezaliwa, amekulea toka uchanga, umetambaa, umecheka, umetembea, mpaka umekuwa mtu mzima, mpaka umefanikiwa. Kuna mapito mengi sana ambayo tunayapitia, si ndio? Eh? Yeah. Sasa ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda, hususan ni maisha ya kijasiriamali, kwa sababu ndio maisha yetu ambayo tumeishi na tumeweza kujisimamia mpaka hapa tulipo. Kuna mada mbalimbali ambazo zimepita za malezi, ukatili na nini na mambo mengi, mambo ya uchumi, yote hayo yanamhusu mwanamke. Jamani, bila mwanamke kuna familia kweli? Jamani, bila mwanamke kuna familia? Familia ni baba na mama, lakini familia inaweza ikawa ya mama bila baba na ikaenda. Wanawake oye! Sisi wanawake tuna tabaka mbalimbali, si ndio? Na wanaume wetu tunaoishi nao pia wana tabaka mbalimbali. Kuna tabaka ya wanaume ambao wanasema mimi na familia yangu, si ndio? Kwamba lazima niitunze familia yangu, ile iishi, wasome na mwanamke apate haki zake zote. Lakini hapa kuna wanawake wanaoishi, yeye ndio baba, yeye ndio mama, yeye ndio shangazi, yeye ndio kila kitu kwake. Jamani, uongo kweli? Kwa sababu wanaume wana tabaka mbalimbali, pamoja na mada ambazo tumeambiwa tuwashirikishe wanaume, inategemea ni mwanaume wa aina gani. Uongo kweli? Ni mwanaume wa aina gani? Anajali familia au hajali familia? Kuna wanaume ambao hawajui familia, uongo kweli? Wala hajui thamani ya mtoto. Lakini sisi wanawake ndio tunaojali familia ya watoto zetu. Ndugu zangu, mimi ninayeniona hapa nimesimama mbele yangu ni kwa sababu ya ujasiri wangu na uthubutu wangu. Sikuwahi kuwaza kama ipo siku nitasimama kwa wanawake wenzangu nikatoa ushuhuda. Pigeni makofi. Yaani niwaambie kitu, mimi kwanza ni mtoto wa kipekee, sina baba. Mama yangu amefariki, nimemaliza darasa la 7. Sina mdogo wangu, sina mkubwa wangu ambaye naweza nikamfuata nikamlilia, dada na moja mbili tatu, mama na hili na hili, kaka yangu hebu nisaidie. Ina maana nikisema hivyo, kuna msemi mmoja anasema naibu waziri wetu kwamba mtoto wa maskini atasimama lini, si ndio? Lakini nimesimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Zamda Shabani Lodea, ni diwani wa kata ya Ndala, niko na waheshimiwa wenzangu. Lakini pia Esther Makune, naomba usimame. Lakini pia ni naibu meya wa manispaa ya Shinyanga, mtoto ambaye hana mtu yoyote mwenye familia ambaye anamtegemea. Esther Makune alikuwa, nimemsimamisha hapa kwa makusudi. Sisi ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. Huyu nadhani namfahamu, eh? Yeah. Alikuwa ni naibu meya wa manispaa ya Shinyanga, lakini mnamjua uwezo wake, si ndio? Ehe. Alikuwa naibu meya, kijiti kilikuwa cha kwake, si ndio? Lakini baadaye akaniachia. Jamani, pigeni makofi mama huyu. Asante mheshimiwa. Ni mheshimiwa diwani wa viti maalum, Lakini sisi kwenye chama chetu huwa tunalelewa. Mtu anaweza akajiuliza kama alikuwa naibu meya, mbona wewe wanaongea wanacheka? Ndivyo tulivyolelewa na Chama cha Mapinduzi. Pigia makofi Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa Kibondo, kijiji kimoja kinaitwa Mabamba. Mabamba, ni mzaliwa wa pale, nimesomea pale, nimekulia pia pale. Naomba niwaeleze, kwenye familia yangu sina kiongozi yoyote anayenijua, wala sina udugu wowote ambaye labda ana nafasi juu, sina. Na kama nilivyosema, kwenye familia yangu nimezaliwa mtoto pekee, hata ukoo wa baba yangu siujui, ila mimi nimekulia ukoo wa mama yangu. Sinajua mama ndio tunaolea eh? Nimepata masomo ya kina mama, si ndio? Nimelelewa na upande wa mama yangu, naye mjua ni mjomba wangu, naye mjua ni mama yangu mkubwa, maana bahati mbaya walizaliwa wawili, mkubwa wa mama yangu alikuwa mdogo. Nimelelewa na watu wawili, lakini nilikuwa na wajomba zangu watatu. Yaani kati ya hao wajomba ambaye alikuwa na nafasi ni mmoja, alikuwa anafanya kazi Mwadui, na yeye ndo amenifanya leo niko hapa Shinyanga. Mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini niwaambieni, kwa sababu mimi natoa hadithi Nimesoma darasa la kwanza sina uniform, na ndicho anachokizingatia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Una mtoto hana uwezesho, hana uniform, hana chochote, aende shule, kwa sababu shule ni bure. Nimesoma sina uniform darasa la kwanza, la pili, mjomba wangu alikuja kusalimia familia akaninunulia uniform darasa la pili. Alinunulia, nakumbuka sketi moja, tulikuwa tunavaa sketi za kijani, lakini akanunulia shati mbili. Nimesomea hizo uniform mpaka darasa la tano, lakini mama yangu mimi alikuwa ni mgonjwa muda wote. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ilikuwa ikifika siku ya Jumamosi, kwa sababu ni siku ya gulio, naenda mnadani, napika vibajia, naenda kuuza. Lakini pia kulikuwa na minada ya siku mbili, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi nilikuwa nahakikisha nimetoroka shule, nimeenda mnadani ili nikauze niweze kupata riziki ambayo itanilisha mimi na mama yangu mzazi. Kwa hiyo nimeendelea hivyo mpaka darasa la tano kwa sketi moja na shati mbili. Nilipofika darasa la tano niliweza kujinunulia mwenyewe uniform. Nimefika mpaka darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba, mjomba wangu alinichukua akasema, hapana, hebu twende Shinyanga, twende Mwadui. Nikaenda Mwadui. Nimefika pale Mwadui sikusoma, nilikaa tu nyumbani. Lakini baada ya wiki moja nikaambiwa mama yako amefariki. Niliumia sana kwa sababu nilitamani mama yangu niendelee kumlea. Lakini wakati anafariki, wakati niko pale Mwadui nilienda kufanya kazi za ndani. Nilipofanya kazi za ndani kama miezi miwili, nikajua mama yangu maisha anayoishi. Nikanunua sabuni, nikanunua kanga pea mbili, nikamtumia. Kabla hajazivaa mama yangu, nikaambiwa mama yako amefariki. Hivyo tukaondoka mimi na mjomba wangu mpaka kwenda Kibondo. Tulipofika kule kwani nilikuwa mama yangu amefariki, basi nikamshukuru Mungu. Na vile vitu ambavyo nilikuwa nimeviagiza kule wakanirudishia. Basi nikaondoka kurudi Mwadui. Kwa hiyo nilienda kule Mwadui, nimefanya kazi za ndani sehemu mbalimbali. Na baada ya hapo nafikiri kwa 98 niliondoka kuja Shinyanga.
Nimefikia Shinyanga hapa Upongoji, nimeishi pale Upongoji, lakini nilikuwa naishi katika maisha ya kuolewa, sijatolewa mahari, lakini kwa sababu kuna mtu amenishawishi, nimeenda kuishi naye, nikaishi naye. Nimekaa pale nikazaa mtoto mmoja. Wanawake oye! Nimekaa pale nikazaa mtoto mmoja, lakini mwanaume nayeishi naye sioni mwelekeo. Nikaanza mwenyewe kujitathmini, naelekea wapi? Mtoto nimemzalia pale mpaka amefikia hatua za kutambaa, sioni mwelekeo. Nimekuwa mfanyakazi wa ndani. Najua mama wako akishapata mtu anayetumika na akatumiwa, kwa hiyo nilikuwa natumika, ndugu zangu. Basi mimi nimeendelea kuishi, lakini nikajiuliza, hivi mwisho wangu ni upi? Nikasema hapana, natamani na mimi nifanye cha kwangu. Nikamwambia bibi wa mume wangu, nikamwambia natamani nifanye biashara, lakini akaniambia mume wako atakubali? Nikasema bibi, natamani nifanye biashara, nitakaa hapa mpaka lini? Hakuna kinachoendelea. Ndugu zangu wanawake, lazima ujitathmini katika mazingira unayoishi. Wanawake oye! Tusiishi tu. Kuna mmoja amesema kwamba tusikubali kupigwa, sio? Tusikubali kupigwa, lazima ujitathmini. Unapigwa kwa sababu gani na kwa nini unapigwa? Basi bibi yule akasema haina shida, unaweza ukafanya tu biashara. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia natamani nifanye biashara, nitakaa hivi mpaka lini? Lakini akawa hayuko tayari. Lakini nitasema mimi ni mwanamke na ninaweza. Wanawake oye! Nikasema nitaweza. Kwanza nikaanza kutoroka, nanunua debe la nyanya, nakimbilia majengo, naanza kuzunguka nyumba hadi nyumba, nauza nyanya kama siku mbili hivi. Lakini nikasema nitaenda kwa Isaidia kujificha mpaka lini? Nikasema hapana. Nikamwambia mume wangu, mimi nataka nifanye biashara. Akaniambia hapana, sitaki kufanya biashara. Unajua wanawake tuna mbinu nyingi eh? Jamani, si ndio? Hivi mwanamke kwani unashindwa? Hauwezi kushindwa kama ukiamua. Niliongea na bosi wake alipokuwa anafanya kazi hapa stendi, alikuwa anachomelea. Nikaongea na mwanamke wa bosi wake, najua yule ni mwanamke mwenzangu, lazima atanisaidia. Akaongea naye, mruhusu mama afanye biashara, usimbane, hebu mruhusu. Kwani kaweka ushawishi pembeni ya mimi. Wanawake oye! Basi akaongea naye, mwisho wa siku akakubali, akakubali na kunipa mtaji. Nakumbuka alinipa shilingi 10,000. Wanawake oye! Nilipopewa shilingi 10,000, unakumbuka ile faya ilikuwa haina maduka eh? Ilikuwa haina maduka, tulikuwa tunapanga. Nikaanza kununua dagaa sando moja na nyanya, nikaanza kupanga pale. Lakini Mchicha halafu na upanga kwenye beseni, kwa sababu nilikuwa kutoka utongoji ni mbali, nilikuwa naweka kwenye beseni na mtoto wangu mgongoni, nina baskeli yangu, yaani haina hata breki haina, lakini najitwisha beseni kichwani, mtoto yuko mgongoni, mimi naendesha naenda Nguzo Nane.
Una dakika 5.
Wanawake oye! Basi nikaanza kuuza mchicha Nguzo Nane, nikaona unanipa faida kubwa, nikaona pana, nikaamua kuwa naenda wapi? Chibe. Mashamba yote ya Chibe yale nimeyazunguka, nanunua biringanya, nanunua kisamvu. Kipindi cha kiangazi kisamvu kinakuwa ni cha shida, nanunua kisamvu, nabeba kwenye baskeli, naleta Nguzo Nane. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeuza pale Nguzo Nane. Wale wakongwe wa Nguzo Nane wananifahamu, wanawake oye! Na Nguzo Nane hiyo ambaye anifahamu labda ni mgeni, lakini wale wakongwe wananifahamu. Nimeuza Nguzo Nane sana, na baadaye kama mnavyojua kina mama, nilipata ujauzito mtoto wa pili. Kwa hiyo nikawa nimeacha Nguzo Nane, Nguzo Nane nikampa mtu mwingine. Ile meza yangu nikawa nimempa mtu mwingine aendelee na biashara. Lakini maisha ya kukaa nyumbani nikaja nikatafakari na ujauzito, lakini huduma ni hafifu, nafanyaje? Nikawaza kuuza biashara ndogo ndogo. Nilianza kukaanga mihogo na vitu vingine, huku naangalia familia yangu, nalea watoto. Jamani, malezi simeyapata? Lazima ufanye uchumi, lakini kipaumbele ni familia yako na watoto. Kwa hiyo nilianza kufanya biashara ya mlangoni, nauza mihogo, matunda mbalimbali. Baadaye nikaanza kuuza maembe, nikaenda na msimu sasa. Nauza maembe, nauza ndizi, msimu wa maembe ukiisha, naenda msimu mwingine mapapai na vitu vingine. Nimeuza pale, nikajaribu kutafakari, nikaitathmini biashara yangu, nikaona kuna changamoto, nikaona hapana, hii biashara ni ya kuoza. Nikawaza natamani nipate biashara ambayo haiozi. Nikawaza kahawa, na kuna jirani yangu alikuwa anafanya biashara hiyo, nikasema hebu nianze kuuza kahawa. Ndugu zangu, mwanzo ni mgumu. Nawaambia wamama wenzangu, niwaambieni mlio katika ukumbi huu, msikate tamaa, muombeni Mwenyezi Mungu, lakini huku mkifanya kazi na mkiweka malengo yenu, lakini msisahau kulea watoto, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho, lakini ndio tegemezi wako wa kesho. Nilianza biashara ya kahawa, matunda nikaacha, lakini kila biashara ina changamoto yake. Nimetoka kwenye matunda, changamoto niliziona, si ndio? Naenda kwenye biashara nyingine, nikaanza biashara ya kahawa, lakini nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna wadimu kidogo wa kahawa. Nikapata mtu mmoja tu akanipa kahawa, ilikuwa kama kabla hajanipa hiyo kahawa, kuna mtu alinipa idea ya kahawa, nikaenda kununua kahawa kwa mtu ambaye anafanya biashara hiyo. Nakumbuka nilienda kununua kilo 5. Wakati naenda kununua, kwanza anayeniuzia ananiuliza, wewe ni nani? Unafanya kazi wapi? Umeanza biashara hii lini? Ndio changamoto za biashara. Ikabidi nitumie uongo. Kuna mtu nampelekea, naomba uniuzie, kwa sababu sijui inapatikana wapi. Ndio ninaianza. Nikanunua biashara, nikanunua kahawa kilo 5, nikakaanga. Lakini pia niliweza kukaanga ile kahawa ilinishinda kwa sababu sijui. Nilikaangia kwenye sufuria, badala ya kuwa brown ikawa kaki, nyingine ikawa kijani. Kwa nikashindwa nafanyaje? Lakini kadri unapopata changamoto ndivyo unavyoweza kuitatua changamoto. Wanawake oye! Basi baada ya Lakini baada ya kuona maisha namna yanavyonipeleka na familia yangu na mume niliyekuwa naye, nikatamani niwe na uwezo wa kumiliki kiwanja changu mwenyewe. Nikatamani niwe na nyumba ambayo nimeijenga kwa mkono wangu. Basi niliendelea hivyo na biashara, lakini nikiendelea kupambana, lakini wakati ni mgumu na mazingira ni magumu. Niliendelea hivyo, lakini kwa sababu nina ndoto, nina malengo yangu nipate kiwanja, nilipata mama mmoja akaniambia, bwana, unajua hapa kwako, hapa kwenye mtaa huu kuna kiwanja kiko wazi, hebu kifuatilie kama unaweza kukinunua. Nilikifuatilia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nikakipata. Baada ya kukipata kiwanja hicho, naendelea na biashara zangu, niliwaza nijenge mwenyewe kwa mkono wangu kabisa, yaani niliwaza hivyo. Lakini nilichokifanya nikijaribu kuangalia biashara yangu na maisha yangu, niliwaza hivi: nifyatue tofali, nichome, niuze, nipate bati, kwa sababu sina uwezo wa kununua bati. Nikimaliza hiyo nitajenga hata nyumba ya tope, nitaishi na watoto wangu. Basi nilianza mchakato, nikalipia kile kiwanja, nikakipata. Na kwa sababu niko nadhani wale ambao wananifahamu wanajua pale ninapoishi, si ndio?
Mtoni pale.
Naishi karibia na mto pale. Kwa Agati walikuwa wanachakata mpunga, mapumba yanaingia mtoni, si ndio? Ehe. Basi nilipowaza hivyo, fikra ilivyonipeleka hivyo, nilianza kubeba mapumba mwenyewe kwa kichwa changu. Nikabeba gunia moja moja nasogeza nyumbani, moja moja nasogeza nyumbani. Nikatafuta mtu anifyatulie tofali, lakini pumba nimesoma mwenyewe. Nikachoma, nikamaliza, nikaweka pale tofali. Nilipoweka tofali, nikasema sasa nafanyaje hapa? Basi nikaendelea huku, naendelea na biashara nauza, lakini nilipata msamaria mwema. Nimesema ndugu zangu, tutegemee Mwenyezi Mungu, umwombe Mwenyezi Mungu wakati uko kazini. Nilipata mtu akaniambia, mimi nakupa mashine ya diesel, nakupa, halafu utakuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo nikapata mashine ya diesel, kutwanga nikaacha, nikafunga mashine ya diesel, nikaanza kumlipa kidogo kidogo. Wanawake oye! Nikaanza kulipa kidogo kidogo. Tunatakiwa mama tuwe waaminifu. Kufanikiwa sio kitu kidogo, lazima uwe mwaminifu, ujiamini na utende. Basi akanibariki ile mashine, nikaifunga, nikaanza kusaga kwa mashine. Lakini wakati huo naendelea na mipango yangu. Kwa hiyo niliendelea hivyo, nimesoma pumba, nimefyatua, nimechoma, nimemaliza, nataka niziuze. Lakini nikajiwekea malengo. Sina uwezo wa kununua bati mpya, lakini sina uwezo wa kununua bati moja moja mtu anayeuza. Basi nikaanza kununua bati moja moja. Mtu akiniambia na bati moja moja anauza, naenda kununua. Kwa sababu na uwezo wa shilingi 10,000, sina uwezo wa 200,000. Ila uwezo wa 10,000 na nini ninao. Nikawa nanunua bati moja moja na mbao moja moja, nikaanza kuweka. Nikanunua, nikaweka. Sasa baada ya hapo nikajikuta nimetimiza bati karibia 11.
Ukajenga nyumba.
Nikajenga nyumba. Lakini wakati najenga nyumba sina uwezo. Kumbukeni, nilianza ujenzi, nililipa fundi, mimi ndio kibarua. Wanawake oye! Mimi namsogezea tofali, mimi natandika udongo namsogezea ili fundi aweze kujenga. Basi mimi nikajiweka kibarua, nikatafuta kijana wa bei ndogo aniangalizie familia wakati naenda kushughulika kule kwenye ujenzi na biashara inaendelea. Lakini wakati huo nikasema nina mama yangu mkubwa anaathirika kijijini. Kwa nini nisimchukue? Ni mama wa pekee. Ndugu zangu, lazima tujue ndugu zetu. Ni mama ambaye amenilea, lakini ndo aliyebaki. Nikamtoa kijijini, nikamleta. Nikamwambia mama, hapa ndipo napoishi. Nikaanza kujenga tena, wakati nafika pale nilipangisha chumba. Nikaanza kujenga, mimi ndio kibarua. Mimi ndo namsogezea udongo. Tumejenga mpaka
Kwake namna hiyo.
Baada ya hapo niliendelea na ujasiriamali wangu, nikaendelea na familia yangu kuilea. Mtoto wangu wa kwanza wakati amemaliza darasa la 7, na waza huyu mtoto nampeleka wapi, lakini wakati huo nimeshaweza kujisimamia. Wanawake oi, kujisimamia oi. Basi baada ya hapo, kwa sababu namtegemea Mwenyezi Mungu na nikilala, kwa sababu nilikuwa nimeshapima uwezo wa familia yangu, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana anipe uwezo wa kulea familia yangu, watoto wangu hasa, niweze kuwatunza na kuwalea na kuwasomesha wafike pale wanapotaka kufika. Sasa baada ya hapo niliendelea na biashara, niko kwangu, ninaishi na watoto wangu, nina mawazo sasa kwamba natamani nipanuke, lakini nilipata pale SIDO pale kuna uwezeshaji ulipatikana
Makofi kwa SIDO.
kwa wale ambao tuliokuwa pamoja. Kuna BDG mwenzangu hapa yupo ana ushuhuda. Tulipata BDG, asante mama, tulishiriki wa mama wa nguvu, tukapata uwezesho, tukapata mtaji, ilikuwa kama milioni 1, bilioni, tukapata wamama, tukaendelea na maisha, kwa tukawa tumepanuka. Lakini nishukuru bado natumia, nilipata teknolojia ya kutumia ilikuwa ni chum, yani inatengenezwa kitu kama ndoo, kama mshaona wale wanaozungusha hivi, si ndio? Wale ambao mmejikita kwenye ujasiriamali, ni ndoo inawekwa kwenye jiko, lakini unakuwa pembeni unazungusha, si ndio? Kuna hata karanga zinafanyiwa hivyo na soya. Kwa hiyo nilitumia hii teknolojia nikaendelea nayo, lakini nikapata teknolojia nyingine, watu wa TBL wakanipa nafasi, walikuja kunitembelea, wakaona mazingira nayopitia ni mazingira magumu. Jamani, Mwenyezi Mungu anawezesha pale unapoweza kujipambania mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo walikuja kwangu kuona mazingira nayopitia, wakasema huyu anatakiwa kusaidiwa. Kwa hiyo nikasaidiwa, nikapata mashine ya kutumia mkaa, lakini pia na umeme. Lakini wakati huo nikiendelea kujiimarisha mwenyewe, nilijenga jengo kubwa, nikaweka mashine pale, nikaweka vijana, nikaendelea kufanya kazi. Yaani siku hadi siku ninabadilika, na ndivyo mjasiriamali anapotakiwa kuwa. Kwa hiyo niliendelea hivyo kupambana, lakini baadaye, yani kuna siku ambayo sitoisahau, walikuja wazungu kuja kujifunza kwangu. Wazungu walikuja, walishukia Mwanza na ndege, wakaja na kosta mpaka pale Shinyanga, mpaka hapa Shinyanga, wakaja mpaka kwangu kuja kujifunza maisha nayopitia, lakini namna ninavyopambana. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mimi niwaombeni sana, mwanzo ni mgumu, lakini hatutakiwi kukata tamaa. Na nilipata uwezesho wa mashine ya kupaki ambayo ilikuwa na milioni 60, lakini mimi nilichangia milioni 20. Wanawake oye!
Oye.
Baada ya hapo nikawaza, baada ya kupata ile mashine nikaona na changamoto, sina eneo, nikawaza nipanue eneo kwa ajili ya kuweka zile mashine ili niweze kuendelea. Na kweli Mwenyezi Mungu alinisimamia, nikajenga kwa uwezo wa mikopo, hakuna anayeweza mwenyewe. Kwa kweli mabenki oye!
Oye.
Kuna mabenki yatakuja hapa. Mimi siku ya kwanza kukopa nilikopa 500,000. Mpaka yule afisa anafika nyumbani kwangu, hataki hata kuingia ndani, anataka ajue nafanya nini. Namwambia ingia ndani uone nafanya vitu gani, yani haamini kwa namna anavyoniona, anavyonipima, lakini nafanya vitu vikubwa. Kwa mara ya kwanza Ameanzia chini. Jamani, uongo kweli? Hata ukiongea leo na Baharesa atakwambia nilianzia kuuza karanga.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa.